Familia moja huko Kericho sasa inadai haki baada ya jamaa yao kupigwa hadi kufa kwa madai ya kuiba mzinga wa nyuki. Leonard Kipyegon mwenye umri wa miaka 24 anadaiwa kupigwa Jumanne na maafisa wawili wa polisi, mmoja wao akidaiwa kuwa mlinzi katika kaunti ya Kericho. Laura Otieno anaarifu.
Katika eneo la Brook Area, kaunti ya Kericho, familia ya Leonard Kipyegon inaomboleza baada ya jamaa yao kupigwa hadi kufa Jumatatu usiku kwa tuhuma za kuiba mzinga wa nyuki.
Iko njia ngine yenye unaweza hata funga hawa, chukua hawa polisi, sio kuwa mtu na ni kijana tu mwenye ya kijiji yenye anajua huyu mtoto ni ya ile nyumba, si mtu yenye ajulikani. Hata angekuja atuambie huyu kijana ameiba mzinga yangu tumlipie.
Alipiga na rungu na panga na nyundo.
Inadaiwa kuwa Leonard Kipyegon alikumbana na mauti yake mikononi mwa maafisa wawili wa polisi wanaokisiwa kuwa na uhusiano na serikali ya kaunti ya Kericho, huku mwenzake Emmanuel Kiprotich ambaye pia alipokea kichapo hapo jana akiuguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Kericho. Mizinga hiyo ya nyuki inadaiwa kuwa mali ya mmoja wa maafisa hao ambao sasa wanasakwa na polisi.
Najua kazi yote. Mtu mzuri kabisa, komie kabisa, mange na sijui namna gani sasa. Mwambia serikali chukua hatua kuangalia hiyo mtu.
Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika makafani ya Kericho huku polisi wakianzisha msako wa washukiwa hao wawili. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.